Nataka niombe na wewe ambaye umekuwa ukipitia shida ya utasa, umekuwa ukipitia shida ya kuharibu mimba mwanamke, umekuwa ukitamani ndani yako ubebe mimba, umeolewa na una muda mrefu hujazaa, kila ukibeba mimba zinaharibika, hauelewi shida ni nini, lakini kumbe shida ulimwengu wa roho, maadui amekamata kizazi chako. Nataka majira haya uongeze kiwango chako cha imani mahali popote pale ulipo. Imani ni chombo cha kupokelea muujiza kutoka kwa Mungu, na maombi haya hayana umbali kwa mtu ambaye anaamini. Jiambatanishe tu kwa imani na Mungu akusaidie. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka pale, ukisoma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26, maandiko anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Maandiko anasema hapata kuwa aliyetasa. Manake ulimwengu wa roho ukiona kwamba katika maisha yako una roho za utasa, unatamani ubebe mimba, unashindwa kubeba, manake wamefunga maadui. Unapoona kila ukibeba mimba zinaharibika, wamefunga maadui. Mahali popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya Tanzania, nataka ongeze kiwango chako cha imani niweze kuomba na wewe, kutamka neno la kinabii la ufungulivu. Mahali ulipo, kamata kitovu chako na Mungu akusaidie. Fuatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unitakase kwa damu yako takatifu. Takasa uzao wangu, takasa kizazi changu, takasa tumbo langu. Sema: E Bwana Yesu, ninakuomba ufungulivu ukanijilie sasa, uzao wangu uliofungwa na maadui ukaachiliwe sasa. Nyamaza kimya nikuombee. Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli, Mungu mkuu unayeishi milele, ninamleta mfuatiliaji huyu wa mahali popote pale ambapo ananifuatilia, kama vile ulivyosema katika neno lako ya kwamba hakutakuwepo kwenu aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Bwana, ninaomba kwa mamlaka na kwa nguvu zako, ninaipiga roho ya utasa kwa dada huyu, ninaipiga roho ya utasa kwa mama huyu, ile roho ya kuharibu mimba, kila kibeba mimba zinaporomoka, kila kibeba mimba zinaharibika. Sasa hivi naiachilia damu ya Yesu inayotakasa, naiachilia damu ya Yesu kwenye kizazi chake. Vitu vyovyote ambavyo alifanyiwa ulimwengu wa roho, alipoota ndoto anashambuliwa, alipoota ndoto amemezeshwa vitu vya ajabu tumboni, akafunga kizazi chake kikafungwa, tumbo lake likafungwa. Ninaachilia upako wa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia upako wa moto kwenye hilo tumbo, ninafungua kila vifungo ulimwengu wa roho, vifungo vyote alivyofungwa, yawe ni maagano ya ulisi, alilisi upande wa baba, upande wa mama, yale maagano na yakata kwa jina la Yesu. Liwe ni agano la kitovu, ninaamuru sasa hivi likakuachilie. Liwe ni agano la ulisi, ninaamuru sasa hivi likakuachilie. Yoyote ambaye alikuendea kwa waganga, aliyechukua nguo zako, aliyechukua mavazi yako, aliyechukua damu yako ya siku zako, akaenda kwa waganga ili kukufunga, akaenda kwa waganga ili kukuroga, sasa hivi naiachilia damu ya Yesu inayonena mema, naiachilia damu ya Yesu iliyobeba ukombozi, damu ya Yesu iliyobeba ufungulivu, iende ikakutakase na kila vifungo vya kiroho. Naamuru wewe pepo wa utasa utoke sasa hivi umwachie. Wewe pepo wa kuharibu mimba utoke sasa hivi umwachie. Wewe pepo mchafu uliyetumwa ukae kwenye kizazi, uliyetumwa ukae uwe unatafuna mimba zake, uwe unatafuna kizazi chake, sasa hivi naachilia moto wa Yesu Kristo, naachilia damu Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa kwa dada huyu, natangaza kufunguliwa kwa mama huyu, mahali popote pale alipo, mahali popote pale alipo. Sautini moto haiwezi kuzuiwa na madhabahu za kichawi, haiwezi kuzuiwa na madhabahu za kuzimu. Ninawasha moto wa Yesu Kristo, ninavunja na kukata kila kamba, ninavunja na kukata kila maagano, maagano mabaya aliyotupiwa, maagano ya kichawi aliyotupiwa, maagano ya kuzimu aliyotupiwa. Naamuru sasa hivi akaachiliwe. Achia uzao wake kwa jina la Yesu, achia watoto wake kwa jina la Yesu. Ninavunja ndoa za majini. Ameolewa ndio maana anashindwa kuzaa, ameolewa ulimwengu wa roho na viumbe vibaya. Kila kilala wanaota ndoto ananyonyesha, kila kilala anaota ndoto watoto wenye meno ananyonya, anaota ndoto viumbe vya ajabu vinanyonya kwenye tumbo lake, vinanyonya kwenye maziwa yake. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto wa Yesu Kristo. Naamuru sasa hivi viumbe vibaya mkatoke na kuteketea. Ninavunja agano la ndoa, ndoa zote za majini na ziharibu, ndoa zote za kichawi na ziharibu, ndoa zote za kuzimu na ziharibu. Natangaza we tumbo, pokea Uponyaji. Ewe tumbo pokea nguvu, ewe tumbo pokea afya, ewe tumbo pokea uzao, pokea uzao kwa jina la Yesu. Hapata kuwa aliye tasa, hapata kuwa mwenye kuharibu mimba. Na kataa roho ya utasa, utasa katika uzao, roho ya kuharibu mimba na ipiga kwa jina la Yesu Kristo, na iharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Nami natangaza kufunguliwa, nami natangaza kukombolewa, nami natangaza kuuishwa ulimwengu wa roho. Nyota yake inauishwa tena, baraka zake zinauishwa tena, mafanikio yake yanauishwa tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, unamjua vyema, nami ninamkabidhi mikononi mwako kama kuhani wako, nikitabiri uponyaji katika tumbo lake, nikitabiri uzima katika tumbo lake, nikitabiri afya na ufungulivu katika tumbo lake. Nami nalitamkia neno la kinabii hilo tumbo. Wewe tumbo lisikie neno la Yesu. Kuanzia sasa hakutakuwepo na roho ya kuharibu mimba ndani ya tumbo. Kuanzia sasa hakutakuwepo na roho ya utasa ndani ya hilo tumbo. Ninaamuru kupitia maombi haya, mirija uzazi kafunguke, tumbo la uzazi likafunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Viumbe vibaya vyote vilivyokuwa vinakula mimba, vilivyokuwa vinabeba ujauzito, vilivyokuwa vinabeba watoto vinawameza na kuwatafuna, kuanzia sasa vikamwachilie. Nami namtakasa na kila maagano, namtenga na kila maroho mabaya, nikiamuru kufunguliwa, nikiamuru kurejeshwa, nikiamuru kuuishwa na kuachiliwa kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Maombi haya hayazuiwi na kiumbe wa aina yoyote, hayazuiwi na mamlaka za aina yoyote. Maombi haya imekuwa kama vile ambavyo nimeomba. Shika tarehe ya leo ambayo umefuatana nami katika maombi haya. Elewa kabisa kuna matokeo ambayo unaenda kuyapokea siku si nyingi. Kuna ushuhuda ambao unaenda kuubeba siku si nyingi. Wale wote waliokudharau, wale wote waliokuita tasa, waliokucheka na kukudhihaki, Mungu anaenda kuwaaibisha mbele za macho yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninakuombelea ni kuhani Samuel Yosia. Unaweza ukajiambatanisha kupitia sadaka yako ya shukrani, unaweza kujiambatanisha kupitia sadaka yako ya uponyaji kupitia namba ambazo ziko chini ya video hii. Unaweza ukachukua namba hizo ukatuma sadaka yako kupitia Airtel Money. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.